Wanazungumza kwa namna ambavyo wanamfahamu Yusuf Manji. Kwako unamzungumziaje Yusuf Mahbub Manji?
Nafikiri watu wameongea karibu story niseme nyingi, lakini Manji kwenye maisha yake ya mpira ana story nyingi sana, na hasa ukizungumzia kwenye mpira, kwa sababu hata mimi nilimfahamu kwenye mpira. Na kwanza alikuwa ni mtu ambaye ana heshima sana kwa watu, lakini hata alikuwa ana heshima sana kwa mashabiki. Unajua Yusuf alikuwa akishirikiana na watu wa mpira bila kujali huyu ni timu gani. Alikuwa ni mtu ambaye alirejesha sana heshima ya ushabiki wa soka kwa maana ya watani wa jadi. Hakutaka watu wadhalilishane, hakutaka watu wasemeane maneno mabaya, lakini lengo lake zaidi ilikuwa ni kuukuza mpira, na alikuwa ni mtu ambaye ni mkweli sana, ambaye hakubali kuwa na jambo akalihifadhi. Yaani wewe ukikosea atakwambia wakati huo huo. Lakini mwisho kama ulivyosikia watoto wake walivyosema, ile story ya Yusuf kwamba alikuwa akilala ofisini, mimi ni mara tatu, mara nne, mara tano tumefanya kazi kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 11 alfajiri, na tukiwa na watu wengine wa ofisini kwake pale. Yaani wale watu wa ofisini kwake sio wameenda nyumbani, mhasibu wake sijui watu kama watatu wanne na wenyewe wanakuwa wako pale, na sekretari wake mmoja juzi nimeambia pia amefariki, sijui kama ni kweli, anaitwa Dada Maria, ambaye ni mwanzo alikuwa ni sekretari wa baba yake, afu akawa sekretari wake yeye. Sasa ni mtu ambaye kwa kweli alikuwa tofauti sana na watu wengi, na mimi nikiwa nilikuwa mchukulia kaka lakini rafiki yake, nilijifunza mambo mengi sana, na mojawapo ilikuwa ni uchapakazi.
Tumesikia story nzuri inamhusu Manji na Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Ulikuwa unaijua before kabla ya Mheshimiwa kuzungumza hapa leo?
Kuna vitu nimevisikia leo pale, lakini kwamba Kikwete alikuwa rafiki wa baba yake nilikuwa nalijua hilo, na kwa sababu kama mara mbili hivi mimi nimewahi kwenda naye nyumbani kwa Kikwete. Mara moja niliingia na mara moja nilibaki nje kwa sababu alisema ana jambo la kuzungumza naye. Kwa hiyo kuwa family friend na Mheshimiwa Kikwete mimi nalijua, wala sio jambo jipya, lakini hayo mambo mengine ya baba yake kumkabidhi na kadhalika, kwa kweli hakuwa amewahi kuniambia. Kwa sababu pia kama ulivyosikia Yusuf alikuwa sio mzungumzaji sana, alikuwa ni mtu wa vitendo sana. Halafu hata ukizungumza na Yusuf lazima umsikilize sana. Alikuwa anaongea taratibu, ilikuwa ndio ni maisha yake hivyo. Kwa sababu hata hii mara ya mwisho alivyokuja, ambapo mimi ndio nilimuona, alikuwa anazungumza simsikii. Nikamwambia unavyozungumza sasa hivi imeshuka kuzidi ile zamani. Akasema unajua mimi nilikuwa naumwa, kama nilivyowahi kuzungumza mara ya mwisho kwamba asema aliumwa mpaka akalazwa South Africa akiwa katika usimamizi, chumba kile cha usimamizi ICU. Ndio, kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli vitu vyake vingi ulikuwa huwezi kuvijua.
Sasa Saleh, mimi nafahamu wewe ni rafiki wa karibu sana wa Yusuf Manji na miongoni mwa majukumu makubwa ambayo amewahi kukupatia ni masuala ya usajili. Unakumbuka sajili gani binafsi ambazo mlikaa pamoja mkashirikishana, kama utakuwa radhi kuzizungumzia?
Hakuwa akinipa usajili, ila alikuwa akiuliza ushauri. Yaani Yusuf akimpata mchezaji anakuambia. Mimi mchezaji mmoja tu ndo aliwahi kutoka mdomoni mwangu mimi. Nilisikia Mistambwe ameachwa na Simba wakiwa Zanzibar, na alikuwa anamtoa yeye kumsajili Emmanuel Okwi. Akaniambia, mimi nilivyomwambia kabana Yusuf, sikia Simba wamemwacha Tambwe, ni mshambuliaji mzuri sana, kwani usimsajili, atawasaidia Yanga. Yeye akaniambia bwana, kama unanipa mtu ambaye sio mzuri mimi nakuamini, tamsajili, lakini kama unanipa mtu ambaye sio mzuri urafiki utakufa. Nikamwambia urafiki, je, akifanya vizuri? Akasema atakupa kitu fulani, nitakuonyesha mimi kwamba wewe umekuwa ni mtu mwaminifu zaidi. Sasa Tambwe akasajiliwa. Bahati mbaya sana kilichotokea, mimi nikawa naomba picha kwa ajili ya gazeti langu sasa la usajili. Wale watu ambao wanamfanyia usajili wakawa wananinyima mimi picha tena, na hawakujua mimi ndio nilikuwa nimemwambia Manji kwamba msajili Tambwe. Kwa hiyo nikapata shida sana kupata picha, mpaka meneja wa Tambwe anaitwa jina limetoka, rafiki yangu mmoja wa Sinza, yeye ndo akanitumia mimi picha, kwa sababu wale walikuwa wanazuia nisipate picha exclusive, lakini nikawa nimeipata. Baadaye Tambwe akagundua mimi ndio nimezungumza na Yusuf naye akasajiliwa. Kwa hiyo akaja akataka nimpe fedha, yani nilipe fedha ya shukurani. Nikamwambia hapana, kama ukinilipa fedha ya shukurani maana yake nitakuwa ninafanya biashara. Na Yusuf akisikia vile ataona kama mimi nilifanya makusudi ili nilipwe. Kwa hiyo sikuchukua na hela ya Tambwe pia. Lakini Tambwe alivyoingia Yanga akawa mchezaji ambaye tishio, kama unakumbuka. Mechi moja akaifunga Simba. Alivyoifunga Simba akaniambia kwa utani kwamba da, Mpaka umekubali na timu yako ifungwe. Kweli wewe ni mtu mzuri sana, nitakupa zawadi. Alinipa zawadi lakini siwezi kuisema ni ipi, lakini ilikuwa ni ya shukurani kuonyesha kwamba mimi ni mwaminifu na nilimwambia kwa nia njema, sio kwa nia ya kutaka kujipatia kipato.
Ukiachana na Yusuf Manji, ni rafiki mkubwa pia wa Mohamed Dewji. Kweli mengi yamezungumzwa na mkurugenzi wa michezo na watu mbalimbali kuhusiana na uhusika wake kwenye swala zima la kuendeleza michezo nchini. Kwako personal, unaweza ukazungumzia kipi kwa kifupi? Umezungumza mengi, lakini kwa kifupi labda kuhusiana na uhusika wa Yusuf Manji, lakini pia hata Mohamed Dewji katika kukuza soka letu.
Kwanza Dewji ni mtu ambaye alisoma na Yusuf. Amesoma darasa la kwanza hadi la saba, na hii story waliwahi kunipa wao wenyewe. Na alianza kunipa story alikuwa ni Mohamed. Mimi sikujua kama amesoma darasa moja. Na akanipa story moja, sijui kama atafurahi ni story, lakini ni story ya kawaida. Yaani Yusuf alimsaidia Mo kupata gari yake ya kwanza kwa sababu walikuwa wanatakiwa shule baba yake na Mo alimwahidi kwamba ukipasi ukapata A zote darasa la saba na kununulia gari. Kwa Mo alipata gari yake ya kwanza baada ya kumaliza darasa la saba ambayo alinunuliwa na baba yake. Alipataje? Kwa sababu alikuwa anasoma darasa moja na Yusuf. Yusuf Mo anasema mimi nilikuwa naweza masomo yote kasoro somo la kuchora. Sasa la kuchora Yusuf ndo akampigia Bagumashi. Kazunguka huko akaleta mchoro wa maana sana pale, basi akapata ile A na mwisho yeye akaenda kupata ile gari. Kwa hiyo walikuwa ni marafiki na wanafahamiana, na wakati fulani nimetoka kumuona Yusuf Aga Khan wakati amelazwa, nikamwambia naenda kumuona Mo kwa sababu na kuna mazungumzo naye, akaniambia basi mpe salamu hizi. Nikampelekea zile salamu Mo, na baadaye Mo akampigia Yusuf tukiwa pale wakaongea. Kwa hiyo ni watu ambao wanafahamiana na kweli mchango wao mkubwa kwenye mpira. Ukianza na Yanga kwa mfano, umesikia namna Yusuf alivyopandisha, alivyobadilisha kuhusiana na usajili na wachezaji, kwa sababu alitaka mpira uwe na thamani. Lakini umeona Mo mafanikio ya Simba aliyoyafanya, na hata sasa hivi amerejea kwenye usajili, nafikiri umeuona unavyokuwa, kuna mabadiliko yanakuja. Kwa hiyo ni watu ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye mpira wa Tanzania, na mimi ningekuwa na shauri, unajua watu hawaelewi vizuri sana wakati mwingine kuwaenzi watu wakiwa bado wapo. Sasa hivi leo hivi tunamsema Yusuf, wakati yupo kuna watu tulikuwa tuoni kama ana huo mchango na ana msaada. Na wakati mwingine hata ukisema watu wanakuona unasema labda kwa sababu unajipendekeza. Lakini hawa watu vitu ambavyo wanavifanya ni vikubwa sana. Wakati mwingine vinazidi thamani ya biashara, inakuwa ni ile thamani ya moyo. Kwa hiyo ni watu wametusaidia mpira wa Tanzania, na ninaamini Mo anaendelea kusaidia, na itakuwa vizuri sana watu wakaendelea kumuonyesha thamani yake sasa kuliko kusubiri kama hivi Yusuf ukaanza kusema kwamba bana Mo alikuwa ni mtu mzuri sana.
Shukrani sana.
Asante sana.